Hebu tumsikilize mkongwe Ali Mayay Tembele, yeye maoni yake yako namna gani kwa mchezaji huyu endapo akifanikiwa kutua Young Africans ataongeza kitu gani katika squad ya wananchi?
Stephane Aziz Ki of course, unajua ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kuwa na uwezo katika mechi ambayo waliocheza dhidi ya Simba, kwa sababu na ukizingatia kwamba Yanga of course katika misimu kadhaa iliyopita wamewahi kukosea kwenye usajili, wakasajili wachezaji ambao walikuwaga bora misimu iliyopita, lakini Aziz Ki ni mchezaji ambaye amethibitisha ubora katika michuano hii hapa ya CAF Champions League ya msimu huu. Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa kumsajili, of course watakuwa na uhakika wa kusajili mchezaji ambaye wanajua ana perform kwa sababu amethibitisha performance yake katika mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo kama ni kweli, ingawa ni tetesi, lakini kama kweli watakuwa wamefanikisha, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuwa na mchango mkubwa, na kama hivyo ambayo malengo ya Yanga ambao hata wamekuwa wakiyazungumza kwamba sio tu kutoa ubingwa, lakini kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao.
Naam.
Kwa hiyo wale ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuwa na mchango kama watafanikiwa kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao.
Wako wachezaji wa kigeni ambao wanacheza hapa nchini, ukiwalinganisha wao na Aziz Ki kwa nafasi yake, kitu gani ambacho nadhani Aziz Ki amewazidi?
Kwa Aziz Ki ni mchezaji ambaye kwanza exposure aliyokuwa nayo, idadi ya mechi za kimataifa ambayo alizocheza, lakini pia ni mchezaji ambaye ana maarifa. Unajua, unaweza kuwa na kipaji lakini maarifa, Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana maarifa, utulivu ambao anaokuwa nao kwenye final third na ile kulazimisha kushambulia, yani ni character kama kasa alionayo Bernard Morrison. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye mechi za kimataifa, na exposure na experience alionayo kwenye mechi za kimataifa ni kitu ambacho kinampa utofauti na wachezaji wengine ambao bado hawajakuwa na experience na exposure kama yeye.
Mastaa gani ambao wamewahi kuhudumu Young Africans wa kigeni kwa miaka ya nyuma unaweza ukawalinganisha na Aziz Ki?
Of course kwa kulinganisha bado, yani kwa experience na utulivu waliokuwa nao ndio, yani na kwa nafasi ambayo wanaocheza bado huwezi kumlinganisha labda ndio na kina Niyonzima wakati hapo kwenye peak performance walikuwa na mchango mkubwa kwenye kiungo, lakini tofauti na nafasi ambayo anacheza Aziz Ki. Kwa hiyo kwa kumlinganisha na wachezaji wa kigeni ambao wamehudumu kwenye kikosi cha Yanga katika misimu iliyopita, bado sio rahisi kuweza kuwa na mchezaji kama Aziz Ki ukimlinganisha na nafasi ambayo anacheza kwa sasa hivi.